Katika story kubwa ambayo inaonekana ku trend sasa hivi ni kwamba Harmonize ameweza kurelease video mpya na Miss Bantu. Huyu ni msanii wa hip hop kutoka pale nchini Marekani, lakini pia dance hall queen. Lakini pia tunaona mitandao mikubwa imeonekana kuposti kuhusiana na kazi zake. Hapa nazungumzia wimbo mpya, wimbo mpya ambao kiukweli ni ubunifu wa hali ya juu. Tunaona Harmonize akiwa na baby 1 2 3 pale nyuma zikiwa zinafanya kazi yao ya video queen. Na pia tunaona Harmonize akiwa amevalia American boot, lakini pia kina chain pale, lakini nyuma kuna bonge moja la babies ambao tunaona wana msikilizia, lakini pia wanafanya kazi yao. Sasa kupitia peji mbalimbali zimeweza kuzungumzia kuhusiana na video hii mpya ya Harmonize. Tunaona kabisa kwamba Harmonize sasa hivi anazidi kupanda viwango, anafanya kolabo na wasanii wa nje, na hii na yeye mwenyewe alisema kabisa kwamba huku nyumbani hawezi kushindana na mtu, lakini yeye anaangalia zaidi soko la nje, kwa sababu tunaona kufanya kazi na Spice ni kitu ambacho kimeweza kumpa heshima kubwa sana, na pia hadi kutoa ngoma hii mpya imeweza kutoa credit kubwa kwa Harmonize na pia kuweza kufahamika duniani, kwa sababu tunajua nchini Marekani ni mojawapo ya kiwanda ambacho kinazalisha wasanii wakubwa ambao wana majina makubwa, lakini pia hii inaweza kumfanya Harmonize pia kuweza kufanikisha lengo lake la kwenda international, kwa sababu tunaona kwa hapa nyumbani ameshamaliza. Kwa hiyo sasa hivi anajiandaa kuja kufanya kazi na wasanii wakubwa, na tayari ashafanya kazi tayari. Miss Bantu tayari imeshatoka audio, unaweza kuipata katika platform zote, katika digital platform zote, kwa mfano Audiomack, Boomplay, iTunes, lakini pia bila kusahau video sasa hivi ishakuwa released. Kwa hiyo hii tunaona mpaka Dozen ameweza kuposti kwamba jamani, ni nadra kuona msanii kutokea Afrika Mashariki akichapishwa katika ukurasa wa Daily Loud huko Twitter. Yani manake unajua wenzetu wanafuatilia sana Twitter. Kwa hiyo tunaona ngoma hii imeweza kuwafanya mpaka Wamarekani wenyewe kuweza kukubali uwezo wa Harmonize, na ni kitu ambacho naweza kusema kwamba kitaweza kumpandisha chati siku baada ya siku, na hichi ni kitu ambacho kinaweza kumfanya Harmonize kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafuatiliwa sana, kwa sababu unajua hapa kitu ambacho kinachoonekana ni kwamba ngoma hii imeenda viral, imeenda viral kwa sababu tunaona nchi za wenzetu wamekuwa wakifuatiliwa, wakiwa promote sana wasanii wao tofauti na huku Afrika. Kwa hiyo tunaona katika mtandao wa Daily Loud wameweza kusema kabisa kwamba Harmonize ameweza kudondosha video mpya. Yaani hii ni video au si bwana? Kwa hiyo maana yake ni kwamba wameweza kumtaja Harmonize kama ni Afrobeat superstar. Unajua wanaimba Afrobeat ni wengi sana, au siwezi kuwamaliza nikiwataja hapa, lakini katika moja wa masuperstar ambao wanafanya vizuri katika kiwanda cha Afrobeat basi huwezi kusahau uwezo wa Harmonize. Kwa hiyo ni moja ya wasanii ambao wanafuatiliwa zaidi kule nchini Marekani. Na isitoshe yeye mwenyewe ameamua kubadilisha ladha, au sio? Na ameweza kubadilisha ladha na kuweza kuvuka mipaka ya Afrika na kuweza kutafuta kolabo nyingine kubwa. Kwa hiyo na imani ngoma hii inaweza kuwa ni mbonge moja la ngoma, lakini pia inamfanya Harmonize kuwa ni mmoja ya wasanii ambao wanafuatiliwa, kwa sababu tunaona ni kizazi kipya, ni upcoming, of course ana miaka mingi katika game, lakini hii haimfanyi yeye kuweza kutotoboa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii ni tobo lake tayari. Kwa hiyo Harmonize inabidi afanye vizuri, ameanza kolabo na mwanadada huyu. Kwa hiyo hii inaweza kumfungulia milango kwa wale ambao bado wakufanya nao kazi kuweza kumfuatilia kwa ukaribu zaidi. Kwa wale waliofanya kazi na Miss Bantu pia unaweza kumDM na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lengo lake ni kufanya kazi na wasanii wakubwa. Iliwezekana siku moja yeye akaja kufanya kazi na wasanii kama Nicki Minaj na wengineo, kwa sababu tunaona mpaka yeye mwenyewe tunaweza kumshukuru Nicki Minaj, maana yake pengine Nicki Minaj ameweza kufanikisha kolabo hii ya Harmonize pamoja na Miss Bantu. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Nicki Minaj ameweza kumpa kwanza credit, kwanza nenda kaimbe na Miss Bantu, afu then wakishaona uwezo wake ni mkubwa, basi kinachotokea sasa hivi ni milango mingine kufunguka, kwa sababu tunajua Nicki Minaj ni mmoja wa wasanii ambao alikuwa katika record label ya Young Money. Kwa hiyo pia inasemekana kwamba kuna collab nyingine ambayo inakuja ku happen, au si bwana? Tunaona kwa upande wa Diamond ameweza kutangaza kwamba ana collab mbili nzito kubwa kule nchini Marekani, lakini kwa upande wa Harmonize yeye pia amesema kwamba naye pia ana collab mbili na wasanii wa Marekani. Kwa hiyo inawezekana hii ikawa ya kwanza, afu baada ya hapo inaweza ikaja collab nyingine. Kwa hiyo wewe Watu wengi wanasubiria kuona hii battle kwamba ni nani ambaye atakuja kumfunika mwenzake, lakini mpaka sasa hivi tunaona Harmonize amefanya kwa vitendo, hajaongea kwa maneno maneno, lakini pia ameweza kuwathibitishia watu ana uwezo mkubwa sana. Dondosha maoni yako, unazungumzia kuhusiana na wimbo mpya wa Harmonize pamoja na Miss Bantu, lakini pia hakikisha na subscribe, share, like na kucomment.